Jamii katika wadi ya Mikindani, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, imetakiwa kuimarisha ushirikiano na mshikamano ili kuweka msingi mzuri wa maendeleo katika eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi, mgombea wa nafasi ya uwakilishi wa wodi ya Mikindani katika uchaguzi wa mwaka 2027, David Omondi almaarufu Dogo, amesema bado kuna changamoto mbalimbali zinazokabili jamii na ambazo zinahitaji ushirikiano wa wananchi pamoja na viongozi kuzitatua. Omondi amesema ni muhimu wananchi kuwa na umoja na kutoa kipaumbele kwa masuala yanayogusa maisha yao ya kila siku, akitaja elimu, afya na miundombinu kuwa miongoni mwa maeneo yanayohitaji kupewa msukumo zaidi.
Nimerudi nyumbani na nimerudi nyumbani kutimiza lengo moja, lengo ya ku give back to my community through links na zile watu ambao nishatengeneza nao urafiki. Jamii kwa kama kawaida huwa na changamoto zake, nami pia nikapitia changamoto hizo hizo pale mtaani wetu Bangladesh, na ndiposa narudi kuweza ku reduce to the minimum hizo changamoto tunavyokuwa tukiendelea na program zile za kuelimisha watoto wetu, program zile za kuinua wazazi wetu, program zile za kujaribu kujikimu na maji, program zile za kuweza kutatua moja mbili tatu za barabara na kadhalika, zote ambazo zinaendelea kwa sasa hivi. Naja tu kuendeleza hayo na pia kuwasikiza jamii na kuniambia kuwa pengine kuna moja mbili tatu ambayo pia yafaa kuangaliwa na kuzingatiwa.
Amesema iwapo atapewa nafasi ya kuiwakilisha Mikindani katika uchaguzi wa mwaka 2027, atajikita katika kushughulikia masuala muhimu ya maendeleo kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali. Kwa upande wa elimu, amesema atahamasisha juhudi za kuhakikisha watoto na vijana wanapata fursa bora za kielimu, huku sekta ya afya nayo ikipewa kipaumbele ili wananchi waweze kupata huduma zinazokidhi mahitaji yao.
Katika elimu we still feel like a lot is lacking. Nimesomea pale Bangladesh, mtu yafukuzwa karo na unaacha shule na ni hivyo imeisha. And priorities katika uongozi wetu pengine hazizingatiwi. Tukiangalia the long term ya kubuild a society ni lazima uanze na wale wadogo zaidi. Najua kunao wakubwa, lazima pia tuwainue kibiashara, kimapato na hayo, lakini wale wadogo zaidi, ku lay that foundation is something that I feel like the current leadership haijaweza kuzingatia sana. Kwa hivyo nitaweza kufuatilia na kutilia sana maanani elimu, kwa kuwa mimi pia ni product wa elimu, na pia kuzingatia the basics. Basic ya tangu utotoni tumekuwa tukitafuta maji. Nimekuwa nikiendea maji huko Kibarani, nikija Bangladeshi, na hiyo tatizo haijawahi tatuliwa kwa sasa mpaka sasa hivi. Na tunakuja na solution ya how do we make sure kuwa tuko sufficient na hiyo maji. Je, tunaweza kukuwa na maboreholes? Je, tunaweza kuwa na ma water tanks? Je, tunaweza kuwa na a different way bila kuzingatia, bila kutegemea serikali kwa kila kitu, lazima serikali ipipe maji pale. There is a way, kunayo njia na njia nishaiona. We have different organizations wanaokuja na wanao weka maji katika sehemu tofauti tofauti. Bara kwetu nilikozaliwa moja imefanyika.
Aidha, Omondi amesema miundombinu bora ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii, hivyo atahakikisha changamoto zinazohusiana na miundombinu zinafikishwa katika ngazi husika na kutafutiwa suluhu. Amesisitiza kuwa maendeleo ya Mikindani hayawezi kufikiwa na mtu mmoja pekee, bali yanahitaji ushirikiano wa wananchi, viongozi, vijana na wadau wengine. Anaendelea kuwataka wakazi wa Mikindani kuendelea kushirikiana na kuwa na mtazamo wa pamoja kuhusu mustakabali wa eneo lao, akisema umoja wao unaweza kuwa chachu ya kupata maendeleo endelevu.
Kunayo organization imeerect maji pale na hiyo community iko sufficient. The same same organization itafika Mikindani na itaweka kadhaa na kutakuwa na sufficiency.
Na kutetea watu wake. Hawezi akakuja kama Omondi binafsi, lazima ashirikiane na watu wengine. Ndiposa ameamua alipoenda huko ng'ambo, ameshikana na watu kadhaa pengine Wale ambao wanaweza kumsaidia kuinua Bangladesh ama Mikindani ward. Na kwa sababu huwezi kuja tu mpaka uwe mandated kwa cheo fulani, basi ameamua aje awanie hii kiti cha ward hapo Mikindani. Nasi
Akitutafuta tulikuwa na msiba. Ina maana huko mahali ameenda, anaangalia watu wake, anajua ile hali yenye wenye wanaishi katika vitongoji duni wanapitia, anajua shida yenye iko pale. Ameacha kule nyumbani kabisa Oyugis, lakini amekumbuka Bangladesh. Amesema ya kwanza anashuka Bangladesh kwa sababu ameishi pale, amesoma pale.
Tunashukuru sana kijana wetu amerudi kutoka nchi za nje kukuja kuangalia maslahi yetu. Mostly sisi kama vijana tumekuwa na shida mingi sana. Ikifika wanaangalia habari ya girl child, lakini wanasahau boy child. Lakini nafikiri huyu kijana wetu vile zile vitu ambavyo amepitia katika pale Bangladesh mahali tumekaa, tumepitia mambo mengi sana. Nafikiri kama yeye kijana wetu kulingana na umri zake, tumeona huyu ndio kijana ambaye tuweke mbele. Manake tushakuwa na viongozi wazee na waangalie vijana, wanaangalia tu wazee. Sasa mtaa Bangladesh hata ukiangalia mpaka leo unapata bado mitaro, maji, tuna shida mingi sana pale Bangladesh.
Nikiripotia Bandari TV kutoka eneo bunge la Jomvu, mimi ni Ramadhan Ngala.